Tulipata mshtuko mkubwa wa ugonjwa wa kwa maarufu Marburg. Ugonjwa ulitushitua baada ya kutokea kijiji fulani kata ya Ruziba. Bahati nzuri serikali ikaingilia kati, idara ya afya ikaweza kuchukua vipimo haraka na vipimo vilivyoenda vikarejesha. Tahadhari kubwa serikali ikatoa, ikaonekana kwamba tayari ugonjwa upo. Na serikali imeenda mbali ikagusa, ikaona hata sisi idara ya usafirishaji maarufu bodaboda tumepata elimu hii, na nadhani kila ninavyoongea hivi kila afisa usafirishaji aliyoko ndani ya wilaya ya Biharamulo mjini na kata ya Biharamulo mjini na wilaya kwa ujumla wote wanafahamu janga hili ambalo liko ndani ya wilaya yetu. Sasa hivi kwa takriban, kwa sababu kwa sasa tuliomaliza mwaka jana mwezi wa pili tulikuwa na takriban bodaboda 7,800 kama na 10 hivi. Kwa sababu ajira yetu ni ya kila siku tu, watu wanaongezeka, kwa sababu siwezi kutoa particular kamili iliyopo ndani hivi. Kwa ujumla tuna maegesho zaidi ya 300 ambayo ni maegesho ambayo tayari taarifa hizi za ugonjwa wanavyo nje ya kata Biharamulo mjini. Lakini kikubwa asilimia 90.9 wakazi wa kata Biharamulo mjini na Ruziba, Nyamahanga, Kanywamai na Bisibo, yani kanda inayozunguka Biharamulo mjini ambako ugonjwa ulitokea kata ya Ruziba, wote wana elimu kuhusu ugonjwa huo. Na matangazo bado idara ya afya inaendelea kutoa na matangazo na tahadhari kwa ujumla kwa mgeni anayeingia, kwa mgeni anaye, kwa mwenyeji anayotoka, aendelee kuwa na tahadhari kubwa, kwa sababu ugonjwa ukishaingia ukaenda nao wewe nyumbani, ina maana familia nzima au ukoo mzima umeambukizwa ule ugonjwa pasipo kujua kama tayari unao. Lakini ukichukua tahadhari mapema inakuwa ni vizuri zaidi, kama ambavyo tunaendelea navyo kwa sasa hivi. Tunapotaka msafirishaji, unapotaka kusafirisha abiria wako, hebu kuwa na tahadhari. Kama kuna ndoo ya maji karibu, mwambie anawe mteja wako na wewe unawe. Tena ujisafishe na kitambaa, basi mbebe mteja wako. Na unapotoka safari kumpeleka yule mteja wako, fika unawe, uweze kujua kwamba alikotoka kule, hata kwenye piana upande wa fedha, huenda na yeye alikuwa na changamoto hiyo, amepata ugonjwa. Kwa sababu ule ugonjwa ukiupata sio kwamba unapatikana kwa muda huo na unaweza kulipuka hapa hapo. Unaweza kuwa hata siku mbili, ndani ya masaa 24, ndani ya masaa 12, ndani ya masaa 6. Sasa katikati huko kwenye usafirishaji wetu unaweza kujikuta kwa dakika moja au kwa saa moja bodaboda anaweza kukutana na watu zaidi ya 50 kwa ndani ya saa moja. Sasa ndani ya wale watu 50, je, wote watakuwa salama? Kwa hiyo ukichukua tahadhari itakuwa ni bora zaidi kuliko kupata majanga zaidi kwa sababu tumeambukiza ndani ya watu wengi. Na bodaboda akishaambukizwa tayari anaweza kuambukiza watu 1000 kwa muda mchache, kwa sababu anaweza kukutana na watu zaidi ya 100. 100 ukizidisha mara 10 ni watu zaidi ya 1000. Lakini ukishakuwa na tahadhari, na maana mkinge mwenzako na wewe ujikinge vile vile na ukinge familia yako.